Mapando. Kumbe haya mapando yamesababishwa na uovu ulio nao. Sasa usipoelezewa uovu ulio nao, hata ukikemea namna gani, pando toka halitoki. Kumbe hilo pando lilistahili wewe utubu. Ukishatubu pando linang'olewa, linaenda kuzimu, na wewe unakuwa na amani. Si kama kuna watu wanaelewa. Sasa kuna watu leo ukiwahubiria hivyo hawataki kukaa kusikiliza. Wanataka mchungaji naye kwambia hamna hilo pando walisopanda baba yako limepandwa tumboni, nitaka listaki na kung'oa toka. Oh bwana, mchungaji ni mbaya kweli, anakemea kemea tu. Kumbe sio yeye anahubiri, si ndio? Sasa atakwambia ninang'oa, afu pando litoke. Kumbe ile pando itakiwa litoke kwa njia ya kuomba nini? Toba. Kuna mapando mengine kiukweli yanapokaa ndani ya wanadamu ni kwa sababu ya uovu walio nao. Kumbe pale itakiwa fundishwe neno la Mungu. Akishafundishwa neno la Mungu akarudi kwenye msamaha na toba ya dhambi zake, kifungo kinang'oka chote, kinaondoka, na huyo mtu anakuwa salama.
Haleluya.
Tunamuona huyu Simoni amejaa uovu, na ule uovu ndio ulisababisha yeye.